Nataka tufanye maombi ya nguvu juu ya roho zinazotumwa kuharibu pesa kwa kutumia matatizo, alafu pesa zikiisha roho hizo zinatupotea, ama fedha zikiisha roho hizo nazo zinamuua mtu. Andika matatizo yaondoayo pesa. Nao yapo matatizo mengi, andika, yanayoondoa pesa na mali. Yapo mengi, lakini katika matatizo yanayoondoa pesa na mali leo tutaangalia moja tu au aina moja, na mengine tutaangalia wakati mwingine Mungu akitujalia. Na labda kabla tujaangalia aina, tukubaliane kuna watu pesa zao hazitumiki kwenye mahitaji waliokusudia, zinatumika kwenye matatizo kwa sehemu kubwa. Hatukatai ukweli kwamba pesa pia zipo kwa ajili ya kutatua matatizo, lakini sio plan. Narudia, hatukatai kwamba pesa ziko kwa ajili ya kutatua matatizo, lakini sio original plan ya wewe kutafuta pesa. Wewe kutafuta pesa, unatafuta pesa ili zikusaidie katika mambo ya maendeleo na hasa kujifurahisha pia. Lakini yako matatizo lukuki ambao matatizo haya huwa yanalenga pesa yako au pesa yenu au uchumi wako au mali zako ziishe. Na hii ni roho kamili. Andika kabisa hii maneno. Ni roho, is a spirit. It is a spirit. Hii roho ni mbaya. Hii roho isiposhughulikiwa, ndugu yangu, utabaki tu kuwa na jina la niliwahi kuwa tajiri, niliwahi kuwa na cheo kikubwa, lakini hakuna chochote unaweza kuonyesha kwa sasa. Sasa aina ya kwanza ya matatizo haya ni matatizo yanayokushambulia na hayaishi wala hayana ukomo. Kwa mfano, kama ni kwa ugonjwa, utaambiwa hauna tiba. Unakuwa na tatizo ambalo halina suluhu, lakini linahitaji pesa. Sasa kama sijaenda ndani, hebu tujadili hili. Unajua kabisa hii ugonjwa hauponi, na madaktari wamekuwa wazi, wameamua kukuambia ukweli kabisa kwamba ugonjwa hauponi, lakini unahitaji pesa kusurvive kwa hizo siku zilizobaki. Ukienda kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 23, tutaona mfano mmoja ambao ni mzuri kwetu leo. Si kwamba tutakayosoma ni mazuri, ni mfano mzuri wa kutufundisha. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi kutoka kwa matibabu wengi na kugharimiwa mali yake yote aliyokuwa nayo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, na huwa anafundisha anasema hivi, alikuwa atoki damu kwa siku kadhaa inakauka. Hii damu ilitoka mfululizo miaka 12, maana yake kila siku. Mwanamke huyu alikuwa na hali gani kiuchumi? Mwanamke huyu alikuwa tajiri. Na ukitaka ujue alikuwa tajiri, rudi mstari tuliosoma mwisho, angalia. Na alivumilia mateso mengi kutokana na matabibu wengi na kugharimiwa mali yake. Mali ya nani? Biblia inasema na kugharimiwa mali yake yote aliyokuwa nayo. Sasa mtu ambaye anatibiwa miaka 12 na anaishi kwa pesa za kumsaidia kusustain maisha yake na kujaribu kuokoa uhai, hebu wewe unasoma Biblia unafikiria huyu mtu aliyetoa pesa miaka 12, huyu sio masikini. Huyu mtu anayejaribu kuokoa uhai wake miaka 12, tena Biblia inasema kwa mali yake, kwa kuwapa matabibu. Maana yake kama alisikia kuna tabibu au daktari bingwa, tungetolea mfano nchi yetu, yuko Mwanza anaenda, akisikia mwingine yuko Arusha anaenda, akisikia kuna tabibu maarufu yuko Dodoma anaenda, yuko Shinyanga anaenda, yuko Dar es Salaam anaenda, akamaliza akaanza nje ya nchi. Kuna mmoja yuko Ujerumani akaenda, kuna mmoja yuko China akaenda, kuna mmoja yuko India akaenda. Maandiko yanasema alienda mpaka ikafika stage, Biblia inasema akatoa mali zake zote, mali zilizotolewa zote kwa miaka 12 kwa tatizo lile lile. Na Biblia inasema matabibu wengi. Rudi mstari wa kwanza tuliosoma. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi kutokana na matabibu wangapi? Madaktari wangapi? Neno matabibu wengi maana yake hawa ni madaktari wabobezi wa maeneo tofauti. Kwa akisikia yuko huku anaenda, akisikia yuko kule anaenda. Kuna mwingine amekuja, huyu ni kiboko, anaenda. Huyu atakusaidia zaidi ya wajana, anaenda. Kwa hiyo lazima ugundue Walikuwa ni matabibu wengi, sio mmoja, lakini Biblia inasema aligharamikia mali zake, sio za mtu. Hizo ni point to note. Matabibu walikuwa ni wengi, aligharimikia mali zake, sio za mtu. Lakini point ya tatu, mpaka zikaisha zote. Ukichanganya mambo, ukiangalia, huwezi kwenda kwa madaktari tofauti tofauti kama una hela. Na kitendo cha kuhudumiwa na madaktari, yani matabibu wengi, muda wa miaka 12, alitoa hela nyingi huyu. Alipotoa hela zote, kilichobaki sasa ni kifo. Kilichobaki sasa ni kifo. Kilichomuokoa, siku moja akasikia habari za Yesu anapita, akajua hela hazikunisaidia, madaktari wengi hawakunisaidia, akaenda kujitoa mwanga. Hiyo sio point yangu kwa leo. Point yangu ni kwamba ugonjwa au tatizo liko kwa watu wengi. Mimi sizungumzie tatizo la kutokwa damu. No, nazungumzia tatizo ambalo linakuja kuchukua hela. Na kama huyu asingekutana na Yesu akapata msaada siku ile, huu ugonjwa ulikuwa unaondoka baada ya yule mama kufa. Ndio ilikuwa story ya ugonjwa mwisho. Ndugu zangu mnisikilize, mko hapa wengine na wengine mnasikiliza kwa njia ya TV, wengine kwa mitandao ya kijamii. Let me tell you, kuna tatizo unalo na kwa sababu hujashtuka, na kwa sababu bado una vichenchi chenchi na bado una akiba benki, unaliendekeza kwenye hela. Nimekuja kukuambia kuna matatizo mengine hautayasolve kwa hela. Yametumwa hela yako mpaka ishe. Kuna mambo, kuna wengine mnaugusa ndugu zenu, wengine mnaugusa marafiki. Shtuka. Ugonjwa gani kila sehemu hauoni? Ugonjwa gani hauponi? Ugonjwa gani kila leo? Nilikuwa naongea na mama mmoja anatumia milioni 2 kwa mwezi kutibu ugonjwa alionao, na anasema asipotoa hiyo wakamwekea vitu gani, wanajua madaktari, anakatika ghafla. Imagine 2 million kwa mwezi. Sasa nikajaribu kumuulizia maisha ya ndugu zake, akasema anao kaka wawili. Hao kaka wawili kiuchumi wanajiweza, ila mmoja sasa ameshindwa. Kwa hiyo tayari ile pepo limefanikiwa, limemweza mmoja. Huyo mmoja aliyeshindwa hadi aliuza gari. Na kuna mwingine naye amepata kazi, kaka mwingine. Huyu kaka amepata kazi kwenye kampuni ya nje ya nchi, kidogo ana hela. Kwa hiyo pepo limehamia kwa kaka mwingine. Na magonjwa ya namna hii mtu afi mpaka mwishiwe hela. Ukitaka uyajue, mtu afi, atakuwa hoi, atakuwa hoi, atakuwa hoi, atakuwa hoi. Wanasema nakufa leo, hafi kwa sababu pepo limetumwa hela. Lakini nyie hamshtuki, pepo limetumwa mali. Kuna namna nyingi, kuna matatizo mengi. Mengi siyasemi leo, naongelea hii moja. Yapo matatizo mengi yanatumwa hela. Lakini hii tatizo hii ni ile tatizo ambalo aliondoki sugu. Okay, watu wame kwenye magonjwa. Ushakutana mtu analiwa hela na maloya. Ujakuta mtu anavyoliwa, na sio mmoja. Sijasema wale ambao ni maloya msinisikie vibaya, sijasema anaharibu madili yenu. Lakini ninachokizungumza, mtu ana maloya. Huyu hakuna, huyu hakuna, huyu hakuna, huyu, na kila anayekuja anaondoka na fungu. Kila anayekuja anaondoka na fungu. Siku zimeisha. Kila kitu kimeisha pale. Ndugu zangu, tatizo lililoko kwako ambao linafuja hela na upate unafuu, nimekuja kutangazia limetumwa pesa zako. Na kama limetumwa pesa zako, kuna namna kulikomesha. Ni kukamata pindo la vazi la Yesu. Ikiwa umekuja siku ya leo na una tatizo ambalo inajirudia, sio tu inajirudia, inachukua hela. Inawezekana la kwako, la ndugu yako, la mama yako, la mwanao, la mumeo, la mkeo, la nani yako. Tunataka tuombe tukamate pindo la vazi la Yesu. Hiyo shida ya damu itakoma. Hiyo shida ya kansa itakoma. Hiyo jambo litakoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kesi itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Simama tuombe. Nyanyua mikono miwili, sema kwa hasira, katika jina la Yesu. Ewe pepo, nimekugundua. Unatumia sura ya ugonjwa, unatumia sura ya kesi, unatumia sura ya biashara. Kuna jambo unalitumia wewe kuchukua pesa yangu kila siku, kuchukua mali zangu kila siku. Sasa kwa jina la Yesu omba. Sasa kwa jina la Yesu na kuamuru ondoke, na kuamuru achie. Somebody pray. Omba kwa hasira. Weka mikono pamoja, pray.
Kemea hilo pepo, Kemea ile pepo, kemea ile pepo, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Iachie familia, iachie nyumba yako, iachie nyumba yako, ikuachie leo. Kati pakata ukoteka pa alada rekezo prida manto laba riko sekete. Hilo pepo lilokuja kwa njia ya kesi, kuna
Command out, command out, pray. Acha mzaa. Kila pepo uliyetumwa kwa njia ya matatizo, kwa njia ya shida hii inayochukua hela kila leo, ugonjwa usiopona, hii shida isiyoisha, ili jambo lisiloisha, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo naamuru, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka. Pray, pray, pray
hilo pepo lilotumwa ikitumia kesi mbalimbali, kesi haziishi, miaka na miaka nenda rudi, kesi bado ipo, mnatoa pesa zinaenda, mnatoa pesa zinaenda. Kumbe ni pepo limetumwa ili kuharibu uchumi, ili kuiba pesa. Rekesokoraba, ona hiyo tatizo, ona tatizo, ona zile kesi, ona zile kesi, namna ambavyo.
in Jesus name.
Amen.
Imagine una mtoto, imagine una mtoto unampeleka shule hii, matokeo yale yale, shule hii, yaani ni kifuja hela. Yaani mwanao wa kumzaa anageuka kuwa chuma ulete. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, mahali nakotumia pesa na tatizo liko vile vile, wala hakuna mabadiliko. Sasa nimegundua ni roho imetumwa kuchukua mali. Ninakufukuza sasa. We roho uliyetumwa, toka kwa jina Yesu. Kemea, kemea, kemea. Omba shida yako, uombi kwa bidii. Time for prayer. Pray. Shaka baba baba baba. Pray in the name of Jesus. Wewe roho tumekugundua. Haiwezekani shida ya mtoto ile ile, shida ya mama ile ile, shida ya baba ile ile. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa jina la Yesu. Shida ya masomo ile ile, shida ya kurudia ile ile. Kwa jina la Yesu tumekugundua. Come out. Out.
Out.
Command out.
Out.
Command the spirit out.
Out.
Command out.
Out.
Command out.
Out.
Command out.
Out.
Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Somebody pray.
Weka makofi pamoja. Hiyo roho kemea, ifukuze in the name of Jesus.
Yes.
Hiyo roho ya magonjwa inayokutafuta, ya kufilisi hela, hiyo hali ya ujinga, kutokuelewa, masakata ya baya baruske preiteleviga mara sakata ya ba, hiyo situation tunaifukuza in the name of Jesus. Inayojirudia rudia kwa lengo la kufilisi, kwa lengo la kuchukua mali, tunaifukuza, tunaiondoa, tunaikemea kwa jina la Yesu.
Yes.
Mayaka paradigo super, inayokuja kwa majina ya magonjwa tunaifukuza, inayokuja kwa majina ya kufeli tunaifukuza.
Yes.
Hiyo roho kwa namna yote, just clap your hands and make a prayer, iwe inakusubiri.
In Jesus name.
Amen.
Inua mikono miwili. Alafu fumba macho yako. Hebu fikiria nyumbani kwenu, okay? Fikiria ukoo wako, fikiria nyumbani kwenu, fikiria unapoishi pale. Hebu fikiria. Fikiria kile kitu kinachochukua hela pale nyumbani mara kwa mara. Mara kwa mara fikiria. Mwingine amejenga na kubomoa karibia mara 4. Alipojenga wakaja watu wa ramani wakasema haiko sawa. Akajenga mara ya pili, mara ya tatu pakatokea kingine. The same thing. Fikiria kesi. Hiyo kesi imekaa muda gani? Imekula shilingi ngapi? Fikiria ugonjwa. Fikiria kile kitu unachokitengeneza kile. Fikiria lile gari. Haujashtuka kwamba ile gari limetumwa hela yako? Kwa nini ushtuki? Siku moja ukikaa chini utagundua ile gari umetumia milioni 150 kuitengeneza, ambapo ungekuwa na gari jingine jipya. Au shtuki? Sema nakataa kila roho iliyotumwa kisirisiri kuchukua mali zangu, kuchukua mali zetu, na kisha kumaliza mali, roho hiyo inapotea. Command it out, command it out.
Fire prayer. Command it out in the name of Jesus.
Yes.
Hiyo roho, command it out in the name of Jesus.
Yes.
Command it out in the name of Jesus. Iwe ni roho ya magonjwa inakuja kwa sirisiri, mnatibiwa hayaponi, fedha zinapotea. Hiyo roho, command it out in the name of Jesus. Kila roho ya uharibifu, command it out in the name of Jesus. Maya sakata ya baradigo super anta. Just clap your hands.
And fire prayer. Hiyo roho inakuachia, hiyo roho inaachia familia yenu, hiyo roho inaachia ukoo wenu, hiyo roho inayochukua fedha, hiyo roho inayoharibu mali, hiyo roho hiyo kemea kwa jina la Yesu. Make a prayer with the whole anger, make a prayer. Hiyo roho ifukuze, hiyo roho imekaa kwa muda mrefu, imewasumbua, imewahangaisha, kwa jina la Yesu ifukuze, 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 iondoe, ikemee leo kwa jina la Yesu. Maya sakata yaba.
Yes, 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 yes. Command it out. Command out. Command out.
Yes, yes, yes.
Yes, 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 yes.
Yes. Command out.
Command out.
Command out. Command out. Command out. Command out. Yes. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Maanisha zaidi ya hapo. Yes. Yes, hiyo roho inaachia, inaondoka. Kemea kwa nguvu.
Yes.
Kemea kwa nguvu.
Yes.
Hiyo roho ya uharibifu hiyo, hiyo roho ya magonjwa hiyo, hicho kitu hicho kinachokuja kwa lengo la kuchukua mali. Yes, make a fire prayer. Karabaya sakata. Mera susa fire radia. Jele prosoka tayaba. Tunakemea mchana wa leo. Tunakemea hiyo roho. Haitafanikiwa kwenye familia, kwenye ukoo, kwa watoto, kwenye vitu, kwenye biashara, kila mahali ilikowekwa kwa lengo la kuchukua mali, kwa lengo la kuleta umasikini, kwa lengo la kufilisi.
In Jesus name.
Amen.
Angalia mahusiano yako. Kuna aina ile ile, kuna aina ile ile ya matukio. You have a woman, unagharimia kila kitu, at the end chumba unakufa, mahusiano yanakufa, unaenda hivyo kila kitu, mahusiano yanakufa. No, shtuka. Hii sio hali ya kawaida. Kuna kitu kimetumwa pesa. Kuna vitu vingi vinavyoondoa pesa, vingi sasa kuvigusa, sasa kuchanganya. Kwa mfano kuna vitu vinaitwa kwa mfano kupotelewa pesa. Mwingine anakusanya alafu kuna kitu kinatokea zinapotea. Au kutana baa. Mimi nazungumzia tatizo ambalo una spend hela mwenyewe. Wala hela haipotei, wala uzurumiwi. Unaitoa kabisa na unaiona. Lakini shida haishi. Yaani iko pale kuvuna. Unanipata, unanielewa hapa? Sema kila tatizo ambao kwa hiari yangu mwenyewe au kwa hiari yetu huwa tunatoa pesa kama kulipia bili, lakini shida haishi, tatizo haliishi. Na katai shida. Kemea, kemea somebody. Shida ni kwamba haishi, tatizo liko pale pale. Sasa pesa ya nini? Kama ni ugonjwa uko pale pale, kama ni kesi iko pale pale, kama ni masomo uendelei. Kataa.
Yes, kataa, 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 kataa. Hiyo shida hiyo isiyoisha hiyo, kataa kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer. Kwenye familia yako hiyo shida, kwenye maeneo fulani hiyo shida ikatae kwa jina la Yesu. Tunaikomesha, haitaendelea kuhudumiwa na fedha tena. Kutokuisha kwake leo tunakataa, tunaikomesha, haitaendelea tena kwa jina la Yesu. Make a prayer. Maya sakata lerusetelevando super anta mara kasope italavia. Hiyo situation hiyo isiyoisha, hiyo hali hiyo isiyoisha, huo ugonjwa usiopona, hayo madeni yasiyoisha, hilo jambo lisilolipwa hilo, hiyo biashara isiyofanikiwa, hiyo nyumba isiyoisha, tunakemea hiyo roho inayokaa hapo kwa ajili ya kusababisha hicho kitu.
Yes.
Tunalipa kama bili. Kwa nini haishi? Make a prayer, make a prayer. Kataa hiyo hali, kataa hiyo situation, iwe ni kwenye maisha yako, iwe ni kwenye ukoo wako, iwe kwenye familia yenu, iwe kwa watoto, eneo lolote. Maya kuseketayaba na sone mesupa atusha ikusupa lakita.
In Jesus name.
Amen.
Thank you, Kate. Kila tatizo halitasalia.
Oh yes.
Nasema kila tatizo halitasalia. Nasema kila tatizo halitasalia. Mwambie mwenzako kwa jina la Yesu Kristo, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo litabomoka. Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo litabomoka.